Msikilizaji, kama nilivyokwisha tambulisha hapo, tupo katika majonzi. Idhaa ya Kiswahili DW ingali ikiomboleza kifo cha mtangazaji Isack Muyenjwa Gamba aliyefariki dunia akiwa nyumbani kwake mjini Bonn. Taarifa za kifo chake zimesababisha mshtuko mkubwa sio tu katika jengo la DW bali hata nje ya taasisi hiyo. Isack alijiunga na DW mnamo mwaka 2015 akitokea stesheni ya Radio 1 ya mjini Dar es Salaam. Kwa niaba ya mkuu wa idhaa ya Kiswahili Andrea Schmidt, studioni hapa ninaye naibu mkuu wa idhaa ya Kiswahili Mohammed Abdurahaman. Mohamed, kwanza karibu studio.
Asante Sudi.
Bila shaka upo katika mtanziko. Gamba ni jina linalotajwa sana Tanzania na wengi wanataka kujua nini hasa kilichomsibu mtangazaji huyo ambaye sauti yake imezoeleka masikioni mwa wengi.
Ni kweli Sudi, tuko katika huzuni na huzuni hii ni yetu sote katika idhaa ya Kiswahili ya DW. Kilichosibu ndugu yetu Isack Gamba ni kwamba mnamo siku ya Jumatano alitarajiwa kuwepo kazini, lakini hakuonekana, na tulipojaribu kuwasiliana naye kwa simu ikawa hapokei simu, na wakati muda ulipoendelea kuyoyoma tukaanza kuwa na wasiwasi, na ndipo baadhi yetu tulipoamua kwenda kule ambako anaishi katika nyumba yake na kujionea hali halisi ilivyo. Tulipofika kule tukaona kwamba madirisha yalikuwa yamefungwa mapazia, na tulipata taarifa kwamba hiyo haikuwa kawaida yake, kwani akitoka huwa anafungua pazia. Tuliendelea na hali hiyo, tukaamua kwamba tusubiri mpaka siku ya pili kuona kama atafika kazini, pengine labda amesafiri au kitu kama hicho. Lakini hali ilipokuwa bado ya ukimya, ndipo tulipoamua kutafuta usaidizi wa polisi. Na kwa ufupi, baada ya polisi kuchukua hatua na kuingia ndani alikokuwa akiishi, wakamkuta mwenzetu ametangulia mbele haki.
Kipi cha kukikumbuka kwa wakati huu ambapo tupo katika maombolezo?
Nafikiri sote tunakumbuka mengi. Isack alikuwa ni mcheshi. Isack alikuwa ni mtu ambaye akijali kazi yake, na alikuwa mtangazaji mahiri, sio tu hapa DW, lakini wenye kumjua ni kwamba alianzia hayo tangu huko nyumbani nchini Tanzania. Lakini kubwa zaidi ni utangazaji wake wa kandanda, kwani hivi karibuni DW ilipoanza mpango mpya wa kutangaza ligi kuu ya Ujerumani Bundesliga kila siku ya Jumamosi, aliweza kudhihirisha kwamba ni mtangazaji mahiri akiungana na kikosi cha kina Sekione Kitojo, Josephat Charo pamoja na mtaalamu wa michezo mkongwe Ramadhan Ali. Na pambano lake la mwisho kwa kweli alilotangaza Isack lilikuwa ni lile kati ya Borussia
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Ambaye amekosa nafasi lakini amekidhi vigezo na akawa hana uhakika wa kujithibitishia nafasi yake ya ndani ya nchi, milango ya udahili vyuo vikuu vya nje ipo kuanzia mwezi wa 7, mwezi wa 8 wanafunzi wameanza kuingia, mwezi wa 9 wote huu wanafunzi wataendelea kuingia, mwezi wa 10 wanafunzi wataendelea kuingia vyuo vikuu, mwezi wa 11 kwa nchi kama China, Ukraine, Urusi na baadhi ya nchi zingine wanafunzi wataendelea kuingia kwa kozi za afya, kwa kozi za injinia, kozi za biashara na kozi za arts za aina zote. Tutawasaidia kuanzia aina gani ya chuo kwa gharama affordable. Tutafanya prosesi zako za visa, tutahakikisha tunakuondoa kwa wakati, tutakupokea nje, tutakurejista chuoni na tuta make sure tunakumonitor.
Global Education Link, the agency of overseas education.